Hatutawaachilia hawa ndugu zetu. Lazima tutembee na nyinyi. Hii kura na uchaguzi inakuja, hamwezi kukata kona. Unajua mara mingi mmekuwa mkituambia, oh, hapa Narok sijui ulikuwa mnatuambia maneno ya Mau. Sasa title ya Mau iliwekwa kwa mkono ya serikali ya kaunti ya Narok. Ni nyinyi sasa mnaamua vile. Sasa kama kuna sababu ingine mseme mapema kabla siku ya kura, ndio tuwatatulie. Hatutaki hii maneno ya kuachana ati wakati ya kura inasemekana oh, ilikuwa. Tafuteni excuse yote ile bado imebakia. Tumalize kabla siku ya kura. Mambo ya nyinyi kupiga kura kando na sisi, hiyo maneno hatutaki tena, si ndio? Tupige safari moja, sababu Kenya sasa imeungana. Kenya inazungumza sauti moja. Kenya inazungumza lugha ya kusema kila Mkenya ana haki ya kupata maendeleo pahali alipo. Si mnajua yule ambaye alikuwa anatuambia tugawe Kenya ikuwe kampuni, huyo tulifukuza. Sasa ako kichakani anahangaika, anaongea maneno mingi, hiyo pahali yako wacha akae huko. Lakini tangu aende, Kenya imeshikana, imekuwa kitu kimoja. Kila kona ya Kenya sasa itapata maendeleo vile inatakikana. Hakuna mtoto wa mgongo, kila mtoto ni wa tumbo sasa. Analishwa vile inatakikana. Na hiyo ndiyo filosofia ambayo inaendesha Kenya kwa sasa, ya kuhakikisha kwamba hata hapa katika jamii ya Maa, ile maneno yote ambayo mnataka, iwe ni barabara, iwe ni stima, iwe ni maji, hakuna maneno ya kuambiwa ati kura yenu sijui ilienda wapi. Ama mlikuwa mnataka siasa kama hiyo? Eh? Si mlikuwa mnasikia vibaya mtu akizungumza waambie, oh, sijui kura yenu mlipiga wapi? In fact, unajua mimi nimeshangaa sana Governor Tunai na Ken. Ati unapata mpaka kiongozi wa Maa, mtu anaingia kwa chama inaongozwa na hiyo mtu, mimi mnajua ni nani naongelea. Siwezi hata kusema jina, sababu kusema jina ni aibu. Na wakati yeye alikuwa kwa ofisi, mtoto ya Masai ama kiongozi ya Masai angekaribia ofisi yake. Alikuwa akienda anaambiwa, nyinyi mlipiga kura yenu pande ile, usikaribie hapa. Ati kwa sasa unadanganya, unasema tufuate, sijui atazungumzia watu yake lugha gani wakupatie kura. Yaani kwani kura ni ya maana kiasi hiyo kushinda heshima ya jamii yako? Mtu hawezi kutukana baba yako leo, kesho uambiwe ati kuna harusi kwake, hata usikie njaa kiasi gani, unamwambia kaa na hiyo chakula yako mpaka siku ile ataheshimu baba yako. Ama ninasema uongo? Si ni kweli? Kwa hivyo mimi nawaambia tukae pamoja katika safari hii vile inatakikana. Ninatakia watoto wetu wanaporudi mashule safari njema. Nyinyi mnajua ile maneno rais na serikali hii wamefanya kuhakikisha kwamba masomo katika shule yetu iko katika hali ya afadhali kushinda zamani. Mnajua tulikuwa na challenges mingi sana, hasa ya walimu. Tangu Mungu kuumba dunia hii ya Kenya, hakujawahi kuandikwa walimu kiasi ile imeandikwa na serikali hii ya Kenya Kwanza. Walimu 76,000, na kufikia Disemba hawa kina Ken wanajua tumeweka kwa budget another 24,000, in total 100,000 teachers employed by President William Ruto. There will be, yani, 25% of the teachers who will be in office watakuwa wameandikwa na Rais William Ruto, na amekuwa rais kwa miaka 2 peke yake. Unajua saa ingine mimi nasikia watu wanamwambia oh, sijui nini ama nini, nasema si kupenda kwao, hawakuwa wanajua. Mashule, many of our schools, watoto walikuwa wanasomea chini ya miti na maneno kama hiyo. Today as we speak, these leaders that we serve together in parliament can confirm to you that across the country, this government has built 24,000 classrooms, yani madarasa 24,000, kitu haijawahi.